Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
What is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. E bana, leo na kusogezea mchongo mzima unaoendelea hivi sasa ambao umetawala duniani, ambao kwa majina unakwenda kwa jina la BET. BET Awards ndio inagaiwa leo tarehe 28. Leo Jumapili BET Awards inagaiwa. Bwana, kama tunavyojua Afrika tunaongozwa na wasanii watatu. Bwana, wa kwanza anatokea Tanzania. Bwana, Afrika Mashariki tunaongozwa na Diamond Platnumz kama tunavyojua, na Afrika Magharibi wanatuongoza wasanii wawili kutokea Nigeria, yani nikimzungumzia Wizkid na Burna Boy. Bwana, tuende kwenye issue yetu ya msingi. Bwana, leo tunamuongelea Diamond Platnumz kwenye hizi tuzo za BET. Bwana, leo nakuletea utangulizi mfupi unaozihusu hizi tuzo za BET, historia fupi tu kidogo zinazozihusu hizi tuzo za BET kuhusiana na hawa wasanii watatu wanaoiwakilisha Afrika. Yaani nikimzungumzia Wizkid, nikimzungumzia Burna Boy na nikimzungumzia Diamond Platnumz. Bwana, ikumbukwe tu Wizkid na pamoja na Burna Boy, hawa wasanii ni wakubwa sana ambao wanaiwakilisha nchi ya Nigeria. Ikumbukwe tu ni miezi kadhaa Wizkid alipata tuzo ya Grammy, ile tuzo ambazo zinafanyika nchini Marekani, pamoja pia na Burna Boy pia na yeye pia alipata tuzo ya Grammy, nayo pia iliyokuwa inafanyika nchini Marekani. Kama tunavyojua, Burna Boy alishinda tuzo ya msanii bora wa Afrika, na pia Wizkid alishinda katika kategori ambayo alikuwa ni msanii ambaye alifanya vizuri kwenye nyimbo yake moja hivi. Na kuletea story hizi kutokana na kwamba leo ndo rasmi kabisa tuzo za BET zinatoka. Bwana, tukimzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ambaye anaiwakilisha Afrika Mashariki vizuri kama tunavyojua. Bwana, Diamond Platnumz yeye kwenye tuzo za Grammy hakuhusishwa kabisa kwenye tuzo hizo. Bwana, tunaweza tukasema ushindani utakuwa ni mkubwa sana ukiwaangalia wasanii watatu. Bwana, tukimzungumzia Burna Boy ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anamiliki tuzo ya Grammy, na Wizkid pia naye pia anamiliki tuzo ya Grammy. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa sana kwa Diamond Platnumz. Sijui atakuwa na hali gani. You never know, labda anaweza akashinda au ama nini. Hii inatokana pia tunaweza tukasema ni bahati pia na Watanzania wamejitokeza kwa wingi kumtakia kila laheri katika hizi tuzo za BET. Lakini kiukweli ushindani ni mkubwa sana. Ukimzungumzia Burna Boy, watu wengi wanamjua, ana balaa sana jamaa huyu. Ukimzungumzia Wizkid ndo usiongee kabisa, ni msanii ambaye yuko vizuri sana kwenye kimaandishi na pia ni msanii ambaye anaandika vizuri sana nyimbo zake. Bwana, ukimzungumzia Diamond kiukweli anaiwakilisha Afrika Mashariki vizuri. Tukizungumzia Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda, Diamond Platnumz huko pia anaiwakilisha vizuri. Bwana, tuzo hizi za BET bwana ni tuzo ambazo zina heshima sana. Msanii yoyote ambaye atafanikiwa kuchukua hii tuzo bwana atajiwekea heshima kubwa sana, sio Afrika tu, ni duniani kwa ujumla, kwa sababu hizi tuzo zinafanyika duniani pia. Bwana, ikumbuke tu hizi tuzo zinawahusisha pia wasanii wa Kimarekani. Nikimzungumzia Drake, nikimzungumzia Chris Brown, nikimzungumzia Usher Raymond, nikimzungumzia DJ Khaled na bana na kina wa kikundi cha kina Migos pia. Bwana, hizi tuzo kiukweli ni tuzo kubwa sana, ni tuzo ambazo zinahusisha wasanii mbalimbali. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, tumeona Diamond Platnumz, wasanii wengi sana wa Tanzania na watu maarufu sana na watu wakubwa wa serikalini wameinuka na kumpigia chapua kuwa atashinda hizi tuzo. Tumeona watu wengi sana, tumeona hata wale watu ambao walikuwa wanabifu naye inavyosemekana kwa namna moja ama nyingine. Tumeona pia Alikiba ameamua kushow love na kumtakia kila laheri Diamond Platnumz. Ikumbukwe tu Alikiba huyu ni mshindani mkubwa sana wa Diamond Platnumz katika hususani kwenye mambo ya Kuandika nyimbo na pia kutoa nyimbo kali. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz ana new track ambayo aliitoa siku mbili tatu hivi, bado hata hazijafika, na kwa majina inakwenda kwa Kamata. Kiukweli nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na nyimbo ambayo inaweza pia ikampa credit kwenye hizi tuzo za BET. E bwana, wasanii wengi sana wa hapa Afrika ni wajanja sana kwenye masuala yote ya tuzo. Lazima wajibrand na pia lazima wajiweke katika sehemu sahihi na wajiweke katika sehemu ambayo inaweza ikamfanya akashinda na sehemu ambayo ikamzolea mashabiki wengi. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz akifanikiwa kushinda hii tuzo, kiukweli Diamond Platnumz atajulikana kila kona ya dunia. Ikumbukwe tu hii tuzo bwana, pia kuna Mtanzania mmoja ambaye alishawahi kuweka historia kuipata hii tuzo. Hapa nikimzungumzia Rayvanny. Huyu Rayvanny ni yuko chini ya record label ya WCB. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz pia ni bosi wake. Ikumbukwe Rayvanny pia ana record label yake, tukizungumzia Next Level. Anafanya vizuri sana bwana, lakini kiukubwa sana ambao Watanzania wengi wanaitegemea ni Diamond Platnumz kushinda hii tuzo ya BET kwa mwaka 2021. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. This is Africa TV. Usisahau kucomment na kulike ili kuendelea kutupata kabisa mubashara tukikuletea hizi tuzo za BET Awards. E bwana, ushindani umekuwa mkubwa sana. Tunaona kina Drake wanazidi kuweka historia kwenye hizi tuzo, wanazidi kuchukua na wanazidi kuiwakilisha game ya music na kufanya mziki kuonekana kitu cha thamani ama ni ajira ambayo watu wengi sana walikuwa wakiichukulia poa na wanaiheshimisha kiukweli, hususan sekta hii nzima ya burudani. E bwana, kama ikumbukwe tu kwa sasa wasanii wengi sana mziki unawapatia kipato kikubwa sana na pia mziki huo huo unawafanya watu pia wanakuwa maarufu. Ikumbukwe tu Tanzania tuna wasanii wengi maarufu sana kutokana na huu mziki. E bwana, thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Thanks for your time. Big up